Tuingilie Dina, sifa za Dina, tabia ya Dina. Dina unajua ni rafiki ya Sara, ni mamake Kiwa, na huyu si mhusika mkuu, ni mhusika mjenzi, ni mhusika ambaye ni wa kujenga na wajenga wahusika wengine, wanaitwa wahusika wajenzi. Ni mmoja wa wahusika wajenzi kwa sababu anatumiwa kuwajenga wahusika wengine. Yaani anasaidia wahusika wengine kupitisha ujumbe wa mwandishi, kwa sababu wakati hatumuoni kwenye kitabu sehemu ambayo ni kubwa, tunamwona tu wakati anazungumza na nani? Sara, na wakati anazungumza na mwanawe Kiwa, si ndio? Hakuna tunamwona wapi pengine? Ndio maana ni mhusika mjenzi. Wahusika ambao ni wakuu wanazungumziwa kwenye tamthilia kutoka mwanzo hadi mwisho. Sara si amezungumziwa? Tumeanza nyumbani kwake, akaenda matibabu mpaka mwisho, si ndio? Wakati wanapikiwa na mumewe. Si unaona Neema kutoka kuwasaidia wazazi, vivyo hivyo mpaka wapi? Mwisho wao ndio wahusika wakuu. Haya, kwa hivyo sifa za Dina. Dina ni mwenye kujali maslahi ya wengine. Mwenye kujali maslahi ya wengine. Anapoitwa na Sara kumsaidia upishi anaenda. Anapoitwa na Sara kumsaidia upishi anaenda. Pili ni mwenye mawazo mapevu. Ni mtu ambaye anafikiria, anatumia elimu yake vizuri. Anamwambia Kiwa kuwa elimu si ya kutoka kwa vitabu tu. Anamwambia Kiwa kuwa elimu haitoki kwenye vitabu tu. Kurasa wa 9. Anamwambia Kiwa elimu haitoki kwenye vitabu tu, kurasa wa 9. Ni mwenye huruma. Mwenye huruma. Anamwonea Sara imani alivyokuwa akipigwa. Anamwonea Sara imani alivyokuwa akipigwa. Kumbuka alikuwa anamhurumia wakati alikuwa anamweleza Kiwa mambo haya. Kwa hivyo anamwonea Sara imani alivyokuwa akipigwa, kurasa wa 10. Dina ni mwenye matumaini. Ni mwenye matumaini. Nilikwambia yule ambaye ana matumaini hakati tamaa. Hakati tamaa. Kwa hivyo anaamini kwamba Sara atapona. Kwa hivyo ndio maana tunasema ni mwenye matumaini. Anaamini kwamba Sara atapona. Ukurasa 12. Ni mcheshi. Anamtania Sara kwamba huenda anasafiri kwa ndege. Anamtania Sara kwamba huenda anasafiri kwa ndege. Ni jirani mwema, jirani mwema. Ni jirani mwema, anaenda kumsaidia Sara kumpikia mumewe. Anaenda kumsaidia Sara kumpikia mumewe. Mlezi mwema. Mlezi mwema, anawapeleka watoto wake shuleni.
Anawapeleka watoto wake shuleni.